Because we have so many diviners in our nation. People who are operating with the spirit of divination. People who are operating with false prophetic anointing. And just because they tell you the truth, it does not mean they come from the Lord. We need the spirit of discernment. Praise the name of the living God. Can somebody say, "Oh Lord, give me the gift of discerning of spirit in Jesus' name"? Pendwa, kuna watu wanafaa ukija kwako uwapambanue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu unafaa ukiwasikiza uwapambanue ni anointing gani. And let me tell you, so many people are suffering. So many people have been destroyed. So many people, businessmen and businesswomen, are captive. Because when those people get hold of you, they will manipulate you until they bring you down. Because when you try to disobey them, they intimidate you. Praise the name of the living God. Na kwa sababu kuna kamlango ulifungua, ukamwamini, hata akakuwekelea mikono, hata akakupatia maji ukakunywa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Huo mlango ulifungua, umempatia access aanze kucontrol maisha yako, na usipomtii anaanza kufanya vitu na maisha yako na zinafanyika. Bwana asifiwe sana. I have met with people who have suffered when they came into contact with this satanic anointing. Today I can tell you the church in Kenya has suffered a big blow because of this false prophetic anointing. Praise the name of the living God. Kwa sababu shida ya watu wengi hawajui hata neno. Hawajui kujitafutia Mungu. Ni mhubiri anaenda anatafuta Mungu, anakuletea Mungu, na yeye ndiye atakwambia vile Mungu anataka na wewe. Wewe haupaswi. And you see, when Jesus died, the curtain of the temple was torn into two, that all of us may have access into the Holy of Holies. Sisi wote tunaweza kuingia into the Holy of Holies by the blood of the Lamb. Na tukaweza kuwa na experience yetu ya kibinafsi ya kumjua Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Biblia inatuonyesha ya kwamba satanic anointings are real and they are in operation. In fact, as we come to the end time, because of the spirit of Antichrist, there will be a higher level. I don't want to go into the book of Revelation. Lakini ukisoma itakwambia kwamba kuna watu watakuwa wanaitisha moto kutoka juu mbinguni, moto unaanguka. Na hawatakuwa upande wa Mungu. Kwa hivyo vile tunavyokaribia hizi siku za mwisho, watu ambao hawatatembea na hekima na kuwa na gift ya discernment watajipatiana kwa mapepo wakifikiria wanajipatiana kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. And the enemy is ravaging the church. Because the Bible says the fields are ripe with harvest. Na shamba yote iko na mavuno. Kunaweza ingia watu wabaya, wezi wanaweza kuingia. Na kwa sababu saa hizi Mungu ameweka kiu, watu wanataka Mungu, wanaweza kwenda na wakakutana na upako ambao sio wa kweli. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba ni vizuri wewe mwenyewe nianzie na maisha yako kujiombea and reject every trace of any spirit or anointing that is not from God. The Bible says in the book of Psalms, yes, 101 and verse 6, "My eyes will be on the faithful in the land, that they may dwell with me. He whose walk is blameless will minister to me." Yaani macho yangu katika nchi yatawaangalia watu waaminifu na wale ambao mwenendo wao, their walk is blameless, will minister to me. Lazima uhakikishe ya kwamba watu wale wanaokuhudumia, their walk with God is blameless.
Because in ministry, there is what we call transference of spirit. When you open your life to me and I minister to you, I transfer to your life what I carry. If I carry a wrong anointing, the wrong spirit, that same spirit will come into your life. Praise the name of the living God. Wapendwa, siku ambazo tunaishi ni siku za hatari, kwa sababu tuko na watu ambao ni walawiti, washoga, wafilaji, wasinzi, walevi wanahudumu katika madhabahu. Watu wa kila aina wameinvade madhabahu. Ha? Lakini Biblia inasema ya kwamba nitatafuta katika nchi those who are blameless. They are the ones who are going to minister to me. Did you know kuna mtu anaweza kuwekelea mikono uchukie Mungu? Baada ya kuwekelewa mkono usikie kwenda kwa bar direct. Na nikuombewa, umeombewa kanisani, lakini unasikia kiu ya pombe na ni Mungu ulikuwa unatafuta. There are people who have been destroyed in ordinations. Wanamwagiwa mafuta, kuanzia siku hiyo wanakuwa washerati. Jamii inavunjika kwa sababu mwenye aliwamwagilia mafuta, kile anachobeba, you only give what you have and you only transfer what you carry. Praise the name of the living God. Hallelujah. So watu ambao wanapata deliverance with a satanic anointing, afflictions zitaongezeka katika maisha yao. And that is why today we rise against every satanic anointing. In the mighty name of Jesus, we broke those anointings. They will not operate in our nation. We broke those altars. We silence their voices. They shall not rise. In the mighty name of Jesus. These are like the days of Elijah. We must go to Mount Carmel and we declare, hey, ya kwamba Baali siyo Mungu na ya kwamba Baali hataweza kujibu katika jina la Yesu Kristo, na tunakataa majibu yake katika nchi yetu, katika mji wetu. Wale wanatumia satanic anointing, hata katika biashara hawataweza kuendelea. Hey, hey, baganda mazata. We broke every satanic anointing in our city, in our neighborhood, in our nation, in the mighty name of Jesus, in our family line, every satanic mantle in our family line, let it be cut off in the mighty name of Jesus. Every mantle of poverty, every mantle of sickness, in the mighty name of Jesus, let it be cut off. Every mantle of immorality, of polygamy, let it be cut off in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, nataka utakaso. Mimi sitaki any anointing, sitaki roho. Oh, kitabu cha Yohana kinasema upako ulioupokea utakufundisha. The true anointing huwa inafundisha mtu njia za Bwana, huwa inafanya utembee katika kicho cha Bwana, huwa unapata mwongozo wa kiungu katika maisha yako. Siku ya leo nataka umwambie Bwana, ondoa uvundo, ondoa harufu mbaya katika mafuta yangu. Hey, na kama kuna roho ngeni ambayo niliipokea, wale nilifungulia moyo wangu, wale walioniwekelea mikono, hey, wengine wakaninenea na walikuwa na manto hizi, iwe ni katika jamii ambayo nimezaliwa, kumekuwa na manto haya ya ambayo haijatokana na wewe. Siku ya leo, hey, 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 hey.